Ili kuwa wa kwanza kupata video zinazozidi kutrend ndani ya Kili FM TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, then itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante sana.
Kwanza kabla ya hata festival yenyewe ni wakaribishe watu waje huku kutembea. Unaona maeneo yalivyokuwa mazuri huku. Sasa hivi tupo katika kuhamasisha utalii wa ndani na wengine pengine sehemu nyingine wanaziona mbali, lakini hapa ni karibu sana. Unaweza kuja na kurudi nyumbani na kuna vivutio tofauti tofauti ukaja ukaenjoy. Na Kisarawe sasa hivi imekuwa midomoni mwa kila mtu. Kwa hiyo watu wako waliokuwa mikoa tofauti tofauti, waliokuwa sehemu mbalimbali, basi siku hiyo waje, na hakuna kiingilio, kiingilio ni bure, waje watalii. Iwe ni kama siku ya utalii maalum watu kuja huku Kisarawe wajionee vitu tofauti tofauti. Na ukiangalia huku nyuma, sidhani kama kuna sehemu unaweza kuipata sehemu kama hivi kiurahisi au karibu kama si hapa. So watu wafike, tuoneshe, tupige picha, tusnap, tuoneshe dunia kama sisi tuna sehemu gani zilizokuwa nzuri. Sio kila siku wanatupostia ma Brazil mawapi, kumbe sisi tuna sehemu zetu ambazo sisi wenyewe hatuzipi uthamani. Sasa serikali imeamua kuvipa hivi vitu uthamani ili sisi tuvitumie, sote tujienjoy, tuje na rafiki zetu, ndugu, familia. Na siku hiyo ya festival, Shoroba Fest, kija hapa nini unaweza baada ya burudani kabaki mkaja huko, kwa sababu kunaruhusiwa kuchukua kama camping, kukaa ile nini, washa moto na nini, sijui inaitwaje, sijui bonfire, sijui kizungu inaitwaje, lakini kwa
Sawa. Inaelezwa kwamba Watanzania tumekuwa wavivu sana kutembelea katika vivutio vyetu, na wasanii ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanatumika sana katika kupushi mambo ya kiutalii. Pengine ni tekniki gani ambazo mtaenda kuzitumia sasa, pengine hata wale Watanzania wa chini ambao walikuwa hawaelewi kuhusu vivutio vya utalii waanze na wao kutembelea?
Unajua katika miongoni mwa vitu ambavyo vimefanyika vikubwa kwanza kabisa na serikali niwapongeze, kuweka namna rahisi ya watu kushuti. Unajua mtu unaposhuti video ile ni tangazo kubwa ambayo zamani tulikuwa tunaenda kuwafanyia watu South Africa huko na nchi zingine, kwa sababu ilikuwa haikuwa sisemi miundombinu, ilikuwa vitu haviko rafiki kufanya na vitu restrictions nyingi, mara unakatazwa mara nini. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya tano imeamua kuweka wepesi kwa mtu kitaka kushuti na shuti, na ndio tunatangaza hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa kweli kweli. Na unapokuja kwa mfano mimi nilikuja huku nilivyokuwa naona Mheshimiwa Jokate anapotangaza, nikapapenda, nikasema ngoja mimi nije nishoot. Juzi kati nilikuwa hapa nilikuwa na shoot. Lakini nilivyokuja pia nimepata mawazo mengine na kuja mwenyewe kuja kutembea, lakini na kuambia na watu wengine. So kazi yetu sisi kama wasanii ni kuhamasisha watu. Lakini ukihamasisha kitu mwenyewe kama ukipendi hakiwezi kuwa vizuri. Tunachokipenda sasa hivi serikali pia imeamua kuwekeza katika sehemu kama hizi, wanazifanya sasa zinakuwa za kisasa. Kwa sababu ukiacha tu eti ni poli sasa tuje kufanya kwenye poli, au ukiacha tu mto sasa tuje kuzama, lakini ukituwekea vitu kama hivi kidogo dambu dambu tunaweza kukaa pale. Najua vile viboti nini tunaweza kutembea. Sasa watu fanya inakuwa sehemu rafiki. Yes.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Kuhusiana na swala la uwekezaji, wewe kama kijana, eneo fursa ni za kwako, serikali imekwisha tangaza kama VDC, watu wajitokeze kuwekeza.
Ndio. Ndio.
Wewe una mpango gani?
Unajua unapokuja kutazama na uzuri, nimetembea na wataalamu wangu wa kibiashara, wananisaidia mawazo katika kuwekeza. Tumekuwa tukiangalia huko tunateta mawili matatu kama bana, hebu tuangalie angalie vitu na namna na kitu gani ambacho tunaweza kukifanya kikawa kina manufaa sio kwangu mimi tu, lakini hususan kwa jamii nzima. Kwa sababu unapofanya kitu kikiwa kina maslahi kwako wewe peke yako, tena basi hujafanya kitu. Kwa sababu lazima tufanye kitu ambacho kesho na kesho kutwa kinaongeza ajira, lakini kinaongeza kuleta heshima na sifa katika nchi, kinaongeza pato katika serikali, na pato linalopatikana ndio barabara zetu zinajengwa na vitu vingine. Naam.
Na neno lako kuelekea Ushoroba labda ni lipi?
Watu wajitokeze. Unajua wanatakiwa muunge mkono Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa haya anayoyafanya. Unajua zamani Kisarawe ilikuwa iko nyuma sana. Eza kubali wakataa, lakini kule ndio uko hivyo. Kisarawe mwanzo ilikuwa inaonekana ni nyuma sana. Lakini baada Jokate kuteuliwa na kuja huku, sasa imekuwa amepafanya Kisarawe imekuwa ni sehemu kila mtu atamani kuja, yani kama labda New York fulani hivi. Unajua vile mtu anaposikia nataka niende mji fulani. Sasa hii ni wakati wao na Kisarawe kuutumia vizuri. Katika festival watakuja watu wengi sana, fursa zitapatikana hapo, watakuja watalii, watakuja wawekezaji na nini, na hapo watapatikana ajira, mama lishe watauza shughuli zao, kama kuna lodge zitajaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, hususan wana Kisarawe wenyewe, ukiacha watu wa pembeni, waje watengeneze connections pale, au vibana kibiashara, Mambo mbalimbali, kuna wanamuziki pale, vitakuwepo vyombo vikubwa, waoneshe talanta zao au vipi bwana. Tukutane nao kwa pamoja, kwa sababu mwanzoni vitu vilikuwa vifanyiki, sasa hivi ndio vinafanyika. Sasa tukutane kwa pamoja, sasa wao wana Kisarawe wamuunge mkono mkuu wa wilaya ili vitu vizidi kuwa vizuri zaidi na kumpa nguvu ya kufanya mengine zaidi.
Nini kipi umekiona ambacho kimekufurahisha, pengine unaweza kuondoka nacho kama kwenda kutangaza Kisarawe na msitu wake?
Cha kwanza, haya mazingira nimevutiwa nayo sana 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 sana, na nafikiri sio tu mimi, binadamu wote anapenda kuwa na mazingira kama haya, kukaa karibu. Lakini pia kingine, ule panzi ambaye ana rangi za bendera ya Tanzania ni kitu ambacho adimu sana, lakini ambacho nimekiheshimu, Kisarawe ameamua kumtumia yule kama miongoni mwa nembo za Kisarawe. Angekuwa watu wengine pengine wasingechukulia serious, lakini Mheshimiwa Jokate ameona na viongozi wake ameona kabisa ni vyema kutumia hilo, na tunamsifu kwa sababu nataka kiongozi wa mbunifu. Kusema tu kae kwenye deski tu nakaa subiri tutengeze sheria za kutuumiza, hatutaki. Tunataka vitu ambavyo vinatutengenezea wepesi wa sisi kupata sifa na unajua unaweza kukuta ule panzi tu akaleta kila mtu kuja kutaka kumshangaa. Mwenyewe nimeona nimemshangaa kwa sababu namuona kila siku. Na wengine wanadhani ule panzi labda ni uongo, ni fake. Lakini mimi ni mwenyewe kabisa ni uko hivyo hivyo. Sasa tunaona vitu kama hivyo huwezi kupata sehemu yote. Nenda Marekani huwezi kukuta kuna mnyama au kiumbe chochote ambacho kina rangi kama bendera ya Marekani. Never find it.
Kweli. Sawa.
Tumia simba, twiga, lakini ili kuleta utofauti na kuleta ladha zaidi, sisi baada ya kugundua kuna huyu panzi ambaye ana rangi za nembo yetu ya rangi ya bendera ya taifa, tukasema hii inaweza kavutia watu, na tunashukuru kwamba watu wamepokea vizuri sisi kumtumia huyu panzi kama nembo ambaye anawakilisha kile ambacho tunaelekea kukifanya. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Diamond Platnumz Nasib kwa kufika. Unajua yeye ni mtu mkubwa sana, ni mtu mzito sana. Kisarawe sisi hatujazoea sana kuona watu aina yake huku. Kwa hiyo nimshukuru kwa kuja kutupa joto, kwa kuja kuunga mkono juhudi zetu tunazozifanya. Kiukweli sisi sasa hivi Kisarawe, na mwenyekiti wangu hapa wa baraza la madiwani yupo, na viongozi wangu wa chama ni mashahidi, na mheshimiwa mbunge naye ni shahidi pia. Sisi kwanza ni vijana. Ukimwangalia hapo mwenyekiti wangu huyu diwani hajafikisha hata miaka 38. Yaani nadhani ni kijana wa kwanza, yani ni mwenyekiti wa kwanza mwenye umri mdogo zaidi katika historia ya halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe. Lakini pia hali kadhalika mkurugenzi, mbunge. Kwa hiyo wote tuna ujana. Sasa ni fedhea ukiwa kijana alafu mambo yanakuwa yale yale. Yaani unakuwa kama mzee. Umeona? Kwa hiyo sisi kiukweli tumesema kwamba kwa kauli moja kwamba tumedhamiria kuibadilisha Kisarawe kwa vitendo, na nishukuru baraza jipya madiwani ambao wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi, inatusaidia wote kuwa na kauli moja. Yaani connection ile inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hivyo tumedhamiria kuiendeleza Kisarawe, tumedhamiria kuitangaza. Huwezi kuendeleza sehemu bila kutangaza, kwa sababu ukitangaza watu wanafahamu, then wanavutiwa kwenda ile sehemu. Sasa tumevutiwa kuitangaza na tumebuni miradi mbalimbali ya kutangaza, ikiwemo hii ya Kisarawe Ushoroba Festival, ikiwemo hii ya Kisarawe Ushoroba Marathon. Na ndani yake sasa ndio tumeweka kuna masuala ya uwekezaji, masuala ya utalii. Lakini unaona kabisa kupitia tamasha kama hili tumesema kwamba mama lishe wote, baba lishe wote wa Kisarawe wajipange, wajazane pale Chanziki. Tunataka watu waje hapa wafurahie chakula cha kiasili cha Kisarawe. Na hao tumeambia mje, hamna gharama yoyote, ni bure kuja kuuza chakula. Lakini pia tuna vijana wengi sana wanafanya sanaa mbalimbali. Kuna singeli huku, kuna ile ngoma yenu mnahitaji vanga, seketule, digo,
Vanga, Seketule, Tokomile, Tokomile.
tokomile. Kwa hiyo kuna ngoma hapa nikikwambia Diamond, yani hapa hata hawa madiwani kichwa kinaenda chini, miguu inaenda juu. Yani wanavuruga kabisa. Kwa hiyo tunataka watu wathamini asili yao.
Sawa sawa.
Lakini watu pia wajue asili ya Wazaramo ni nini. Tunasikia sana Wamasai, si nani, lakini Wazaramo pia wana kitu chao cha kipekee. Kwa hiyo tunataka watu waje wajionee na waburudike, wafurahie. Lakini pia tutakuwa tuna wasanii wakubwa kama Diamond na wengi tu ambao kikweli na hawa wanatusaidia sisi kwenda sasa kimataifa. Kwa sababu pia nilikuwa na timu hapa ya Samata, kuna program tutaingia nao hivi, tutakuwa tunapata pia watu kutoka mataifa ya nje kuja kushiriki kwenye haya ambayo tunayafanya. Kwa hiyo mimi niseme kwanza kwamba sisi Kisarawe tumedhamiria kuitangaza Kisarawe.
Lakini pia tunatangaza sio kwa sababu tunataka sifa ya kwamba tutangazike, yani sifa ile ya kwamba Kisarawe itajwe sana, no. Tunataka kuitangaza Kisarawe kwa malengo madhubuti ya kujenga uchumi wa Kisarawe, watu watambue kwamba huku pia kuna fursa za kutosha, kuna potential ya kutosha. Lakini mwisho wa kutusaidia kwa wepesi sisi kufikia malengo yetu ni watu wenye majina makubwa kama Diamond Platnumz. Na mimi niseme tu nategemea kuona posti za kutosha kwenye ukurasa wake, kwa sababu yeye akiposti wataona kina Rick Ross huko, wataona sijui akina Alicia Keys. Huyu ni msanii wa kimataifa ambaye ana hadhi ya kipekee duniani. Kwa hiyo kwanza kitu anachofanya yeye watu wanakiamini. Acha kukiona tu, unajua kuna ile watu wanaweza kaona lakini wasiamini. Huyu brand yake inaaminika. Kwa hivyo tuna imani kwamba kupitia yeye tunaweza kupitia ile mkondo wake, channel yake, ushoroba wake kufanikisha malengo yetu kwa upana zaidi. Kwa hiyo mimi nitumie tu fursa hii kuwashukuru hata nyinyi waandishi wa habari, kwa maana tumekuwa sana pamoja na tumekuwa tukisumbuana na mmekuwa hamtuchoki. Unajua waandishi habari nao wanapenda kuja Kisarawe. Wakisikia trip za Kisarawe ofisini wana enjoy kuja huko kwa sababu wanakutana na vijana wenzao. Lakini niendelee kuwaalika Watanzania wote kufika katika tamasha letu hili. Ni tamasha ambalo halina gharama yoyote, kwa maana unafika bure. Lakini kwa wale ambao wanataka kufanya riadha kuna kujisajili, lazima ujisajili. Lakini pesa zote zitakazopatikana kwenye usajili wa riadha zinakwenda kukarabati jengo letu la watoto kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo nataka pia watu wanaoshiriki waweze kuacha nao alama ya kudumu. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Shukran sana.
Kabla hujatoka na mimi naomba niombe picha moja.
Tuko sawa? Ushoro.